Ni uzinduzi wa mradi wa kufungua masoko mapya 9 ya mazao ya kipaumbele hapa mkoani Dodoma ambayo yataanza kuuzwa katika nchi takribani 15. Mradi huu unaotekelezwa na Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania TPHPA ni hatua muhimu itakayowezesha kuondoa vikwazo vya usafi mimea ambavyo kwa sasa vinakwamisha usafirishaji wa mazao haya kwenye nchi lengwa, ikiwa ni maelekezo ya Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha kunakuwa na soko la uhakika katika mazao yanayotokana na kilimo, lakini pia biashara ya uhakika kwa mkulima katika kile anachokilima na kuongeza thamani ya mazao katika kilimo.
Na leo hii tutawasilisha nyaraka za ufunguzi wa mazao kwa nchi ambazo fursa zake za masoko kwa mazao kipaumbele bado hatujazifikia kutokana na uwepo wa masharti tangulizi ambayo tunapaswa kuyatimiza kabla ya kuanza kusafirisha mazao hayo katika nchi hizo. Nchi hizo ni pamoja na China, wanahitaji mnajua vanila pamoja na nanasi. India wanahitaji vanila pamoja na nanasi. Indonesia karafuu. Singapore wanahitaji karafuu. Israeli wanahitaji parachichi. Malaysia wanahitaji parachichi. Canada wanahitaji pilipili manga. Uturuki wanahitaji nanasi. Brazil wanahitaji nanasi. United States of America wanahitaji kakao. South Africa ndizi. Zambia viazi mviringo. Pakistani wao wanahitaji tumbaku, pamoja na Iraki nao wanahitaji tumbaku. Mabibi na mabwana, mmeona hayo maeneo ambayo kila nchi imespecify ni zao gani wanahitaji kutoka kwetu. Kwa hiyo nafikiri mnaelewa nini maana ya hafla hii ya siku ya leo. Thamani ya awali ya mauzo ya mazao haya niliyokuwa nimeyataja hapo, ya chini kabisa inakadiriwa kufikia dola za Kimarekani bilioni 3.5, ambazo mkuu wa wilaya hapa alikuwa anaeleza wastani wa trilioni 10 fedha za Kitanzania, na inaweza kuongezeka kwa kupitia uongezaji thamani wa mazao na uboreshaji wa mikakati ya masoko. Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo ni fursa ambayo kila mwananchi sasa anahitaji kwenda kuichangamkia kwa kufuata vigezo na kutimiza vile vigezo ambavyo vimewekwa, na tunahakikisha kwamba TPHPA ndio wenye jukumu la kuhakikisha zile standards za nchi nyingine zinafikiwa na wakulima wetu wanapata soko la uhakika katika hayo maeneo ambayo tumeyaainisha.
Wafanyabiashara wa usafirishaji mazao nje ya nchi wanasema mchakato huu utakaofungua masoko mapya ya mazao ni fursa kubwa kwao na wakulima, kwa maana sasa watakuwa na chaguo la wapi wapeleke mazao hayo ukilinganisha na awali.
Kutoka bidhaa zilizoongelewa leo, sisi tunasafirisha pilipili manga, tunasafirisha karafuu na tunasafirisha parachichi. Ndio kabla hizi masoko kufunguka, ilikuwa kwa ukweli options zetu ziko chache, na hata ishu upande wa wakulima inakuwa ngumu kwa sababu ule uhamasishaji wa wakulima inakuwa mdogo. Kwa hiyo sasa hivi tunaona hata wakulima wamechangamka kwenye kupanda hizi pilipili, hizi karafuu. Kwa kila tukienda maeneo za Morogoro, huko Tanga, tunaona wakulima wana kazi nyingi sasa hivi wanafanya, na hizo baada ya miaka miwili mitatu yanaanza kuzaa. Kwa hiyo inakuwa tayari tunaweza tukasafirisha hizo bidhaa. Kwa hiyo uhamasishaji kwenye upande wa wakulima pia inafurahisha sana.
Kwa hafla hii ya leo ya uzinduzi wa masoko kwetu kama Africado ina maana kubwa sana, kwa sababu kwa kuwa na masoko mengi tunakuwa na uwanja mkubwa wa kusafirisha mazao. Kwa mfano, kwa mwaka huu naweza nikasema kwa kiasi kikubwa kwa kuwa na masoko yasiyo mengi, kwa kiasi kikubwa kwa kampuni yetu nadhani na makampuni mengine pia tumeathirika. Kumbuka kuna vita inayoendelea kati ya Israeli pamoja na Palestina, imeathiri sana soko la EU. Kwa sababu ya vita ile ruti imebadilika na kusababisha ile transit time, tunasema muda wa usafirishaji wa parachichi sasa hivi umepanda mpaka siku 39 mpaka 40 kutoka kwenye siku 23.
Kwa hiyo kwa ufunguzi wa masoko mengine kama vile China, India, South Africa, kule transit time ni fupi. Kwa hiyo tunaweza kuwa na option panapotokea tatizo lolote kama lile lililotokea mwaka huu, hilo la swala la vita. Lakini kama Africado vile vile sisi tunaendelea kukua. Sasa hivi tuna mashamba mapya ambayo tumefungua ambayo yanaweza kuwa ni, tulikuwa na hekta 348 lakini sasa hivi tunazungumzia hekta 1000. Kwa hiyo kwa kufungua masoko mbalimbali nchi mbalimbali tunakuwa na uwanja mkubwa sana wa kuyauza hayo maparachichi ambayo sisi tunayalima. Lakini kwa Watanzania wenzangu, ufunguzi wa masoko haya unahakikishia vijana kama sisi na vijana wenzetu, hata wale walioko shuleni, uhakika wa ajira, uhakika wa ajira ambazo ni za kuajiriwa pamoja na waweza wakajiajiri.
Kutoka Dodoma, mimi ni Fadhili Akida na hii ni Daily News Digital.
Makofi mengi sana. Hawa ni wadau wetu wakubwa